Cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwamba kila goti lipigwe na kila kinywa kikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sema amen. Shike mkono mwenzio, mwambie umepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila kitu kitanyamaza kimya, kitapiga magoti. Litumie jina la Yesu uone matokeo yake. Sema amen. Ndio maana Petro na Yohana walisema, kamwambia yule kiwete, hatuna fedha wala nini, tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo alichokuwa nacho kilikuwa ni nini? Jina la Yesu. Jina la Yesu. Pesa hazitasaidia chochote. Pesa hazitafungua mlango wa kiwete kutembea. Pesa hazitafungua matatizo yako yakaisha. Lakini liko jina ambalo linaweza likamaliza kila kitu katika maisha. Sema amen, watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen. Shike mkono mwenzio, mwambie umepewa jina lipitalo majina yote. Sema amen. Sasa jioni ya leo nataka tupitie zile silaha ambazo tuliziangalia kwa ujumla siku ya jana, lakini leo tutaangalia silaha moja moja ili uone silaha hiyo kama unayo. Kitabu kile cha Efeso sura ya 6. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Nataka tuseme tena wote kwa nguvu mstari huu. Sema, Bwana anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Tunarudia hapo, na kufungia miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika silaha ambazo tunazipitia hapa, ziko silaha sita. Ziko silaha sita. Ziko silaha sita. Silaha ya kwanza inaitwa mkanda wa kweli kiunoni. Andika hivi, mkanda wa kweli kiunoni. Silaha ya pili inaitwa dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki kifuani. Silaha ya tatu inaitwa buti za utayari wa Injili. Buti au viatu, lakini sio viatu vya kawaida, ni buti. Kule jeshini, kule kwenye vita hatuendagi na viatu, tunaenda na buti. Sawa? Buti za utayari wa Injili. Silaha ya ngapi hiyo? Silaha ya nne ni ngao ya imani. Ngao ya imani. Ngao ya imani. Silaha ya tano inaitwa chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Silaha ya ngapi hiyo? Silaha ya tano. Silaha ya sita inaitwa upanga wa Roho. Upanga wa Roho. Katika somo langu ambalo najua sitalimaliza kwa sababu somo hili ili liweze kuisha inahitaji wiki mbili. Haleluya. Inahitaji wiki mbili. Lakini Bwana atatujalia kupata vitu vidogo vidogo vitakavyotusaidia. Sema amen. Katika somo langu hili kuna kitu kinaitwa chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo katika silaha sita unaongeza saba, chombo cha mawasiliano. Katika vita hakikosi chombo cha mawasiliano. Katika silaha hizi sita, kwa sababu unaandika na mimi nafurahi kwa sababu unaandika. Silaha tano ni za kujilinda. Silaha tano ni za kujilinda. Kwenye vita vyote vya ulimwengu huu kuna aina mbili ya silaha. Kuna silaha za kushambulia na kuna silaha za kujilinda. Hata wakati vita vilivyotokea kati ya Iraki na Israeli, wa Iraki walikuwa wanatupa makombora, yalikuwa yanaitwa nini? Scud. Lakini Waisraeli walikuwa na kombora la kupokea yale maskadi, ilikuwa inaitwa nini? Patriot. Sawa? Si ndio watumishi wa Bwana? Wale wakirusha Scud ikapige kule, wale Waisraeli walikuwa wanarusha yale makombora ya Patriot, yanadaka kule angani, yanaharibu huko angani. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Katika ulimwengu kuna aina mbili za silaha: silaha ya kushambulia na silaha ya kujilinda. Na Mungu na hawa watu walijifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tuna silaha za kujilinda ziko tano, na silaha ya kushambulia ni moja, inaitwa upanga wa Roho. Kama tuko pamoja sema amen. Silaha zile zote za nyuma kabla ya upanga wa Roho ni silaha za kujilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jioni leo tunataka kuangalia hizi silaha moja moja. Kama tutaweza tukaangalia tatu jioni ya leo, kesho tukaangalia tatu zingine tukamaliza, ili tupate muda pia wa kufanya maombi. Tunataka kuwa na wakati wa kuomba. Sema amen. Silaha ya kwanza katika silaha zote inaitwa silaha ya mkanda wa kweli kiunoni. Narudia tena, Silaha hii inaitwa silaha ya mkanda wa kweli kiunoni. Mstari wa 14 kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Basi Biblia inasema, basi simameni hali mmejivika kweli viunoni. Mmejifunga kweli kiunoni au viunoni. Sema amen. Sema kweli kiunoni. Pia kelele, sema amen. Kama tunakubaliana wote tuseme amen ya kutosha. Kweli wapi? Kiunoni. Mkanda wa kweli kiunoni. Kesho nitawaletea picha ya kuonyesha askari, haleluya, jinsi alivyo yule askari wa Kristo aliokoka anavyokuwa. Nitaonyesha kesho. Nilisahau leo kumwambia kijana wangu alete, lakini tutaona kesho. Lakini mkanda wa kweli kiunoni ndio silaha ya kwanza kati ya silaha zote. Na mkanda huu wa kweli kiunoni, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mkanda wa kweli umekuwa ni silaha ya kwanza? Kwa nini? Kwa sababu shetani siku zote huja kama mwongo na mdanganyifu. Haleluya. Narudia tena, shetani siku zote huja kama mwongo na mdanganyifu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 8, Yesu anamueleza hapa shetani. Yesu anamueleza hapa shetani. Kitabu cha Yohana sura ya 8, Yesu anamueleza hapa shetani mstari wa 44. Anasema hivi: ninyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Nasikia amen ya mtu mmoja. Pia kelele sema amen ya kutosha. Pia kelele sema amen ya kutosha. Hebu sema shetani ni muongo na baba wa uongo. Waongo wote baba yao ni nani? Shetani. Yeye mwasisi, yeye chimbuko, yeye chanzo cha uongo. Na Biblia inasema ndani ya huyo shetani hamna kweli. Nasikia ndio ya mtu mmoja. Pia sema amina ya kutosha. Narudia tena, ndani ya shetani haimo kweli ndani yake. Kilichoko ndani yake ni nini? Uongo. Na Biblia inasema yeye ni mwongo na baba wa uongo. Sema amen. Kwa hiyo shetani kwa sababu ni mwongo, silaha ya kwanza shetani anayoitumia, silaha ya kwanza shetani anayoitumia kumwangusha mtu, kumharibu mtu ni uongo. Shetani anaitumia silaha ya kwanza katika maisha yake inayoitwa uongo, ili kumwangusha mtu, kumharibu mtu, kumpoteza mtu. Anaitumia silaha inaitwa uongo. Na hii ndio silaha ambayo aliitumia kwa mara ya kwanza pale kwenye bustani ya Edeni. Sema amen, mtumishi wa Bwana. Kama tuko pamoja tunaweza tukasema amen ya kutosha. Ndio silaha ya kwanza aliyotumia kwenye bustani ya Edeni. Wakati Adam na Hawa wamekaa kwenye bustani, Bwana Chemchemi, kila aina ya matunda. Lakini Mungu akamwambia Adamu, usile matunda yaliyo katika bustani, katika mti ulio katikati ya nini? Ya bustani. Usile hayo matunda. Siku utakapokula matunda ya mti huo utafanya nini? Jamani, tuko pamoja? Nataka tusikilizane vizuri. Nataka unipungie mkono kama tuko pamoja hapa. Haleluya. Amesema siku utakapokula matunda ya mti huo utafanya nini? Utakufa. Haya yalikuwa maelezo ya Mungu ambaye hayatakiwi kutiliwa mashaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Adamu akaishi kwenye bustani, akawa anakula na kuishi na kunywa na kulala vizuri. Shetani akatafuta namna ya kumpata. Haleluya. Alichokifanya, alingoja saa Adamu ametoka kidogo. Sio alikuwa anazunguka kwenye ile bustani, anaangalia ile miti, anaangalia wale wanyama, anazunguka kwenye bustani, anazunguka kwenye bustani. Haleluya. Kwa hiyo shetani akapita akaingia kwa nyoka. Unanielewa? Kaingia kwa nani? Kwa nyoka. Na kwa utaratibu kwa kibiblia inaonekana nyoka alikuwa na miguu. No. Kwa hiyo nyoka akamuona mtu mmoja, Hawa, anaenda kuangalia ule mti. Unajua mara zote ukiambiwa hiki chungu usifungue, wakati wote utakuwa mtafiti. Kwa nini niliambiwa nisifanye nini? Kuna nini? Sasa yule Hawa kila mara alikuwa anaenda kuangalia ule mti ambao Bwana amesema msiguse wala msile wala msiguse. Anauangalia, ni kama ameambiwa chungu hichi usifunue. Sasa unacheki kwa nini? Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Biblia inasema wakati hayuko kwenye ule mti anaangalia angalia, nyoka akafanya nini? Akasimama. Naona? Akamwambia Hawa, habari? Akamwambia nzuri. Unaendeleaje? Salama. Naona unautazama tazama huu mti. Halafu akamwambia eti Mungu amewaambia msile matunda yote bustani. Unamwona sasa anaanza. Ukisoma maandiko pale utaona Mungu amesema msile matunda yote ya bustani. Eti ndivyo Mungu alivyosema. Hawa akasema, Mungu amesema matunda yote tunaweza kufanya nini? Tunaweza kuyala. Lakini matunda yaliyo katika mti huu ulio katikati ya bustani, Mungu amesema tusiguse wala tusile, tusije tukafanya nini? Tukafa. Shetani akipitia kwa nyoka akamwambia Hawa, yaani Mungu akili nyingi, anajua siku utakapokula matunda hayo utafunguliwa macho na utakuwa kama Mungu na hautakufa. Yule mwanamke, sikiliza, alipoambiwa utakuwa kama nani? Kama Mungu, akawahi kula yale matunda ili Adamu akija akute Mungu mwingine amesimama hapo. Sema amen. Alipokula yale matunda, badala ya kuwa Mungu akaona vazi la utukufu limefanya nini?
Akaanza kuona kila kitu kama kwake ni hatari. Akajikuta ameshuka kwenye kiwango alichokuwa nacho. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wataalamu wanasema, hata Biblia inasema hivi, Adamu hakudanganywa kabisa. Lakini Adamu alikuta mke wake anatetemeka, ameshakula tunda, hali imeshakuwa mbaya. Akamwambia, mume wangu unanipenda? Akasema umekula tunda? Akasema yes. Sasa asema hali mbaya, unanipenda lakini? Akasema nakupenda. Akasema kama unanipenda na wewe ule basi tuwe kama mimi tu. Unaona? Unaona? Adamu kwa sababu ya upendo tu kwa mke wake akakubali na yeye kula tunda ili tu ashuke kwenye kiwango ambacho mke wake alikuwepo. Ndio maana Adamu akasema huyu mwanamke ulionipa. Sema amen. Sijasikia amen ya kutosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani anakitumia kumwangusha mtu na kumpoteza mtu na kumwangamiza mtu ni anatumia uongo. Sema amen. Nataka tuseme wote, sema anatumia uongo. Sema amen. Na sasa Mungu akaamua kuweka silaha ya kwanza kinyume na uongo wa shetani, akaleta silaha inaitwa kweli. Si kama nalipata hapo vizuri hapo. Kama nalipata vizuri sema amen ya kutosha. Kama nalipata vizuri sema amen ya kutosha. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli inayozungumzwa hapa ni neno la Mungu ambalo linapaswa lizunguke katika maisha yetu yote kama kweli. Kweli imesimama katika vitu viwili. Kitabu cha Yohana sura ya 8 na sura ya 17. Yohana sura ya 8 na sura ya 17. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale wanafunzi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Mmesikia sauti ndogo. Hebu sema, Bwana Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sema amen. Kweli hiyo ni nini jamani? Piga kelele, sema amen watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen watumishi wa Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli. Kuna siku moja Yesu alisema, nimekuja nishuhudie kweli. Alafu yule Pilato akamwambia, kweli ni nini? Unakumbuka? Amesema nimekuja nishuhudie kweli, na ninapoishuhudia kweli ninyi mnaniona mimi kama mtu mbaya, muuaji, mtu mbaya sana. Nimekuja kuishuhudia kweli. Sema amen. Kweli ni neno la Mungu linalopaswa lizunguke katika maisha yako yote kama mkanda. Nimesikia amen na watu wachache. Labda nikuonyeshe kitu hiki.
Amen. Tuko pamoja. Biblia inasema Yesu akawaambia wale wanafunzi waliofanya nini? Wale Wayahudi, sio tetesi wote ni Wayahudi. Kwanza ni Wayahudi. Sema amen. Yaani wana cheo kikubwa kuliko cha kwetu kwa sababu wao ni Wayahudi. Na Wayahudi walikuwa tayari wanayo neema ya kwamba Wayahudi wote wataenda mbinguni. Sijui kama unafahamu hivyo. Kasoro Wayahudi wachache wachache wanafanya vituko vituko, lakini Wayahudi karibu wote wataenda mbinguni kwa sababu tu ya kile Mungu alichomwahidi Ibrahimu. Sema amen. Lakini akasema hivi, wale Wayahudi wakawa tayari wamemwamini Yesu. Akasema, akawaambia Wayahudi waliomwamini. Amen. Ninyi Wayahudi mliowaniamini, mkikaa katika neno langu, mkikaa kwenye neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Nimesikia amen watu wachache hapa. Sema amen ya kutosha. Yaani kweli neno la Mungu lazima izunguke katika maisha yako yote, na ufahamu ya kwamba kila kitu kinachokuzunguka ni uongo, isipokuwa kweli ni neno la Mungu. Hapo nimesikia makofi ya watu wachache. Yaani kila unachokiona kinakudanganya katika maisha yako, lakini kweli ambayo unapaswa kuishikilia, kuisimamia, kutembea nayo ni neno la Mungu. Nimesikia amen ya watu wachache. Pekee sema amen ya kutosha. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sema asante Yesu kwa sababu ya kweli ambayo ni neno lako. Neno lako ndio kweli, na nikikaa katika neno lako nitakuwa mwanafunzi wako kweli kweli, nitaifahamu kweli, na kweli hiyo itaniweka huru. Sema amen. Pekee sema amen. Sikiliza, Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Na maarifa yako wapi? Mshike mkono mwenzio, mwambie inawezekana ukawa unaangamia pamoja na kwamba wewe ni mtu wake kweli kweli, lakini kuna aina ya maarifa umeikosa. Haleluya! Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Wangapi wanataka waone Bwana akiwainua katikati ya joto kali la dunia hii, katikati ya vita vikali vya dunia hii, wakaona wanakwenda juu tu, wanapaa juu, wanafanikiwa. Utakaposimama katika kweli neno la Mungu, utakapodumu katika kweli neno la Mungu, utakapong'ang'ania hiyo kweli neno la Mungu katika hali yoyote ile, ukasema mimi naikubali kweli, naiamini kweli, nitatembea katika kweli, utaona ushindi katika jina la Yesu hai. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Neno la Mungu limesema hautakufa bali utaishi. Muulize mwenzako unalikubali hilo neno? Muulize mwenzako, mtikise, mwambie unalikubali hilo neno? Umelipokea hilo neno? Unatembea na hilo neno? Hata kama unaona kama unataka kukata roho, unasema Biblia imesema sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo ya Bwana wa majeshi. Utakaposimama kwenye hilo neno, kifo kitakimbia. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Haleluya! Tuko pamoja. Tuko pamoja. Pekee sema amen. Tunaelewana? Biblia inasema, haleluya, hautakuwa mkia, utakuwa nini?
Unawekewa na masikio, wewe unasema Biblia haijaniambia kwamba nitakuwa kichwa, nitakuwa sikio, nitakuwa wa mwisho. Mimi Biblia imeniambia nitakuwa kichwa wala sitakuwa mkia. Ukasimama kwenye hilo neno, utaona matokeo, akili yako itatengenezwa, utafikia hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Ndio maana Biblia inasema hivi. Haleluya. Biblia inasema hivi. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Nataka tusome pamoja. Nataka tusome pamoja. Zaburi sura ya kwanza. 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 Nataka tusome pamoja. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Sema pamoja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi katika baraza la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sema amen. Wangapi wanaamini hilo neno kwamba lina kweli kabisa katika maisha yake? Peke ile sema amen, watumishi wa Bwana. Peke ile sema amen, watumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie ng'ang'ania neno, tembea na hili neno, ishi na hili neno, kaa na hili neno, na hiyo ndio silaha yako ya kwanza ya kukataa uongo wa shetani. Sema amen, watumishi wa Bwana. Unajua kwa mujibu wa Biblia hapa hakuna mgonjwa. Narudia tena. Kwa mujibu wa Biblia hakuna mgonjwa hapa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Sio tutaponywa, tulishaponywa. Hapa hakuna mgonjwa kwa mujibu wa Biblia. Lakini kuna hila za shetani. Shetani anakuja kukunong'oneza wewe mgonjwa, wewe mgonjwa. Mwambie kwamba Biblia imeniambia kwa kupigwa kwake Yesu nilishapona, mimi na afya, mimi nimekuwa mzima, mimi na afya. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sema amen. Haleluya. Sio kama tunaelewana hapa. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Kwa mujibu wa maandiko hakuna mgonjwa. Tunaelewana? Biblia anasema ya kwamba naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ya kwamba Mungu kwa mujibu wa Biblia hapa hakuna maskini hapa. Sijui kama tunaelewana hivi. Pekee sema amina watumishi wa Bwana. Kwa mujibu wa Biblia sisi wote ni matajiri hapa. Bwana amekwenda kufungua mlango kwa ajili yako. Sisikia amina ya kutosha. Unachotakiwa kukifanya ni kung'ang'ania tu. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua. Alimwambia Joshua. Kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Mungu mwenyewe anamwambia Joshua. Sura ya kwanza kitabu cha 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 Joshua mstari wa 8. Wewe ukitaka kuona anzia mstari wa kwanza sema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akisema, Musa mtumishi wangu Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi iwapayo wana wa Israeli. Sasa haya maneno yanaendelea, nataka mstari wa 8, anaendelea kusema Mungu anamwambia hivi Joshua, kitabu hiki cha Torati. Haleluya. Sikiliza, hebu sema, rudia nyuma yangu. Sema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie silaha ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo, uwe na neno. Neno la Bwana lizunguke maisha yako, lisome, litafakari, litendee kazi. Kila kitu ambacho shetani atakuja kinyume na wewe utamshinda. Sema amen. Sikiliza, sisi wengi wetu tuko kwenye hali tulizonazo kwa sababu tumekubaliana uongo wa shetani. Umekubaliana uongo wa shetani kwamba wewe ni mgonjwa. Umekubaliana uongo wa shetani kwamba wewe ni maskini. Umekubaliana uongo wa shetani kwamba wewe huwezi chochote. Umekubaliana uongo wa shetani kwamba wewe hutaolewa. Umekubaliana uongo wa shetani kwamba wewe hutafanikiwa. Biblia inasema hivi, mke mwema mtu hupewa na Bwana, mume mwema mtu hupewa na Bwana. Ya kwamba Mungu ameshaandaa mke hata kabla hujazaliwa. Mungu alishakuandalia mke wako. Hata kabla hujazaliwa Mungu alishakuandalia mume wako. Shetani akwambia hautaolewa, mwambie nitaolewa. Mimi nitaolewa. Mungu alishaniandalia mume wangu tayari. Ukikubali ya kwamba hautaolewa, na kweli hautaolewa. Nashukuru anasema kweli. Ukikubali kwamba utakuwa maskini, utakuwa maskini kweli. Ukikubali kwamba hautafika, utakufa kweli miaka 20, utakufa kweli kweli miaka 20. Ukiamini ya kwamba Biblia inasema miaka ya mtu ni 70, akiwa na nguvu ni 80, lakini mwenye haki anaongezewa. Ukasema mimi nitaishi miaka 90 mpaka 100, utaishi miaka. Sikia amina ya kutosha hapo. Shetani anachokipanga, anachokitafuta ni kukutoa kwenye neno. Nasikia amina ya watu wachache. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie shetani anachokitafuta kwako ni kuwa na mashaka na neno. Anakuletea mashaka kwenye hilo neno. Sema amen. Sio kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Sio kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Siku moja wakati nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Nikachukua ile mstari nikasema hii ni yangu. Mimi nikasema hii ni yangu. Nikaanza kuisimamia. Nikasema nataka Mungu nisibakie niko Kongwa hata balozi asinijue kama kuna mtu hapa. Kama ulivyosema utanitukuza, nataka nione hicho kitu kifanye. Niliposimama na hilo neno nikaamini, nikaendelea kulikiri, nikaanza kuona naanza kualikwa maeneo makubwa. Nikaanza kuona wakubwa wa nchi wanakuja kuomba msaada kwangu. Nikaanza kuona hata spika wa nchi alikuja pa Ikulu, nikaombee Ikulu ya Dodoma Chamwino, katikati ya mawaziri wote, katikati ya wenyeviti wote, katikati ya wakuu wa mikoa wote, katikati ya wakuu wa wilaya wote, na rais akiwa amekaa hapa, na makamu wake amekaa hapa, waziri mkuu amekaa hapa, na mimi nikasimama kwa niaba ya Wakristo wote Tanzania, nikasema Bwana ukafanya kitu kwa ajili ya watu hao. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi wa Bwana. Nilisimamia mstari mmoja tu, nikaona matokeo.
Na wakasema utakufa. Wakamwambia hatuna namna ya kutibu kansa ya moyo miaka hiyo, sijui leo. Sijui leo kama anaweza kutibu kansa ya moyo. Lakini wakamwambia una kansa ya moyo na hatuna namna ya kukutibu, utakufa. Yule mtu alikuwa ameokoka, akarudi kwenye Biblia. Wakati anasoma Biblia akakuta mstari unasema, nitaondoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo mpya, moyo wa nyama wa kukuendesha katika sheria ya neno langu. Sema amina, tumisha Bwana. Alipokuta huo mstari akasema asante Bwana kwa sababu unakwenda kuondoa moyo huo wa kansa na utaweka moyo mpya ndani yangu. Sema amen. Shetani akaja akamwambia, hoshi, huo mstari haumaanishi kwamba Mungu ataondoa moyo huo unaodunda. Anazungumzia habari ya moyo wa kiroho. Yule mtu akamwambia, wewe shetani unakuja na hoja ukiwa umechelewa sana, maana tayari Bwana ameshanipa moyo mpya. Sema amina, tumishi wa Bwana. Alipokwenda kupimwa, daktari yule yule akasema una miaka mingapi? Akamwambia na miaka 58. Akasema moyo wako una miaka 40, halafu ni mpya, halafu hauna kansa. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Neno la Mungu litaumba kwako. Neno la Mungu litaleta uzima kwako. Neno la Mungu litafanya mambo yabadilike katika maisha yako. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana. Shika mkono mwenzako mwambie, mambo ambayo unayapitia katika maisha na hali ngumu unayopitia katika maisha ni kwa sababu umekubaliana sehemu fulani na uongo wa Ibilisi. Shetani akwambia kwenye bahari ya Shamu hautapita. Hautapita kwenye bahari ya Shamu. Hautapita kwenye bahari ya Shamu. Lakini Mungu amesema na kutoa Misri na kupeleka Kanaani. Haijalishi kuna bahari, haijalishi kuna mto, Mungu amesema atakupeleka Kanaani, lazima utaingia Kanaani. Kama utapanda ya angani, kama utapita chini ya ardhi, kama utapita juu ya maji, lakini Kanaani yako lazima uingie katika jina la Yesu aliye hai. Nasikia amina kutosha hapo. Lazima uamini neno la Bwana. Sema amen. Pekee sema amen. Biblia hapa itakuombea. Biblia imesema utaweka mikono juu ya wagonjwa na akifa na wekewa watatu, akifa na wekewa wawili. Nachoamini hawafi, ila ndio wanajiandaa kunyanyuka, kwa sababu Bwana amesema hawatakuwa wana afya, sio watakufa. Mimi sitaki kuangalia matokeo ya machoni, nataka kuliamini neno ya kwamba ni hai na lazima litende maajabu. Sifikia amina hapo. Pekee sema amen. Wakati fulani unaweza kuwa unafanya biashara, biashara yako inazidi kwenda chini, inazidi kwenda chini, inazidi chini, inasema inafilisika, inafilisika. Mwambie sasa ndio nakwenda kutajirika. Maana Biblia imesema nitakuwa tajiri na yeye Bwana amenipa nguvu ya kunifanya niwe tajiri. Sema amina, tumisha Bwana. Kataa uongo wa shetani. Kataa uongo wa shetani. Kataa uongo wa shetani. Sema amen. Wewe una afya. Wewe utaishi miaka mingi. Utakaa miaka mingi. Ukiona unaota masanduku ya kifo, kapime vizuri. Kapime vizuri. Naona vipimo vyako vinakataa. Wakipima tena wanasema, nimeona kabisa kama hamna kitu hapo. Hiyo kipimo yako inadanganya. Maana Biblia imesema tauni haitakaribia kwenye hema yangu, wala wewe hautakaribia. Hiyo ni unadanganya. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Unashangaa hiyo kama ni kansa. Sijui kama unanielewa. Mnanielewa au mmeelewa? Mmeelewa au mmeelewa? Mmeelewa? Sema amen. Kwa sababu kama mmeelewa, ningeona macho yenu yameanza kuwa meupe meupe, yanang'aa hivi, kwa maana ya matumaini, kwa maana ya kuona kuna vitu vipya vinaanza. Nimeona bado macho yako kama mazito mazito namna hii, naona kama hujanielewa, umeelewa. Kwa sababu kama umenielewa, leo ukiondoka hapa unaondoka kifua mbele. Hakuna cha kukutisha, hakuna cha kukuogopesha.
Kama ulisema una ukimwi, hamna ukimwi kwako. Hata kama ulisema hautafanikiwa, wewe ni mtu wa kufanikiwa. Hata kama ulisema ya kwamba wewe ni mtu wa kuwa chini, wewe kataa na uongo huo, kubaliana na uongo wa ulimwengu, kweli wa Bwana Mungu. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Pia kile sema amen. Sema asante Bwana kwa sababu ya ukanda wa kweli ulio ndani yangu. Nitatembea na ukanda wa kweli na ushindi utatokea katika maisha yako. Sikiliza, nikiwa mhubiri kijana, ananitumia katika huduma yangu. Nikawa nataka kujua wale waliofanikiwa, wahubiri waliofanikiwa walifanyaje. Wakati napitia pitia vitabu vyao miaka ile, watu wawili walikuwa maarufu sana duniani. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Billy Graham na mtu mwingine alikuwa anaitwa Osborne. Nilikuwa napitia vitabu vyao kujua huduma zao, kwa nini zimefanikiwa, zimefanikiwaje huduma zao. Wakati napitia kwenye vile vitabu nikapata siri kwa wote wawili, na siri zao zilifanana. Billy Graham alisema hivi kwenye kitabu chake kwamba ni Mungu alibadilisha huduma yangu ya kuhubiri Injili. Siku nilipochukua Biblia maisha yangu, si kila kitu ninachokifahamu kwenye Biblia hii, lakini nitaviamini. Vile ambavyo sijavifahamu bado nitaviamini, na siku moja nitavifunua, lakini nataka Biblia hii iwe halisi katika maisha yangu. Siku alipotamka haya maneno na kumwomba Mungu ile Biblia iwe halisi katika maisha yake, siku hiyo ujumbe ukabadilika katika maisha yake, huduma yake ikabadilika, akaanza kuhubiri na maelfu na maelfu ya watu wakawa wanaokolewa. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Nikasoma kitabu cha Osborne, akasema mimi nilikuwa natamani kuwa na huduma kubwa ya kuombea wagonjwa. Anasema huduma yangu ilikuwa ndogo sana. Akasema nilisoma Biblia mara 100 kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mwanzo mpaka Ufunuo, mara 100. Anasema mara 100 kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 uliruka kwenye moyo wangu ukafanyika halisi. Kile kitabu kinasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Anasema siku hiyo ndipo huduma yangu ilipobadilika, ndipo nilipoona wafu wanafufuka, ndipo nilipoona viwete wanatembea, ndipo nilipoona makaburi yanafunguka, ndipo nilipoona wagonjwa wanafunguliwa. Sema amen. Nikaamua nikasema na mimi sasa naanza kusoma Biblia. Nikaanza kusoma kwa nguvu zangu zote katika huduma yangu. Kwenye mlango kuna ghasia ghasia. Nikauliza kuna nini hapo? Maana hatupendagi ghasia wakati wa huduma. Kuna nini hapo mlango? Shemasi akakimbia kwenye madhabahu. Akaambia mchungaji, kuna mama amemleta mtoto aombewe, kafia hapa. Nikasema amefia kanisani. Kafia kanisani. Nikamwambia Mungu, kama utafanya jambo, kanisa ndio limeisha leo. Kanisa ndio limeisha. Nikamwambia mlete hapa. Wakamleta leo. Nikaomba kwa uchungu. Nikamwambia Bwana, naomba ujulikane kwamba wewe ni Mungu. Wakati naomba, katoto kakapiga chafu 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 chafu, kakafufuka, kakainuka, kakaenda. Siku nyingine nilikuwa nafanya mkutano wa injili kule Arusha kwa mchungaji anaitwa Joka Kuu, sasa hivi amefariki. Mke wake ndio mtunza hazina mkuu wa taifa wa kina mama. Nilikuwa nafanya mkutano, walileta mtu akaja akawa alipokaribia na uwanja akawa amekufa, kijana amekufa. Amekufa. Lakini wakati nahubiri, nikiwa kwenye mahubiri kule, nikasikia Roho Mtakatifu wakati wa kuomba ananiongoza kuombea, kukemea roho ya mauti. Nikaanza kukemea roho ya mauti, nikaanza kukemea roho ya mauti, nikaanza kukemea roho ya mauti. Ghafla nikasikia kelele nyuma kule, watu wanashangilia kule nyuma, kuna nini kinatokea? Wanasema kuna mtu alikuwa amekufa, amefufuka. Sema amen. Sema amen. Sisikia amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kwamba ukitaka kuona mafanikio, Kitu unaweza. Yuko Mungu akukuwezesha. Kupitia neno la Mungu kila kitu kinawezekana kwa maisha yako. Hapa kuna watu hapa wanatakiwa kuwa na supermarket. Kuna watu humu ndani wanatakiwa kuwa na makampuni. Nasikia makelele ya watu wachache. Kuna watu humu ndani wanatakiwa kuwa na makampuni. Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo sio Mungu alitaka uishi maisha hayo. Huja kama mshtaki. Shetani huja kama mshtaki. Anawashtaki wateule wa Mungu mbele za Mungu usiku na mchana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kazi ya pili ambayo shetani alifanya ni kushtaki, kuwashtaki watu wa Mungu. Na ndio maana hapa anasema awashtakiaye ndugu zetu. Ndugu za watu wa mbinguni walioko duniani ni watu gani? Nataka turudie. Ndugu za watu wa mbinguni walioko duniani ni kina nani? Waliokoka. Kwa hiyo shetani hutafuta kuwashtaki, na kwa mujibu wa Biblia unaona alikwenda kumshtaki hata Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa mkamilifu, mcha Mungu, mwelekevu, anayeepukana na uovu. Lakini Ayubu alienda kushtakiwa wapi? Mbinguni. Shetani alienda kumshtaki. Kwa hiyo shetani anawashtaki watu wa Mungu mchana na usiku. Hiyo ni moja ya kazi zake. Sema amen. Kama tunakubaliana sema amen, watumishi wa Bwana. Na kwa sababu hiyo Mungu aliandaa silaha inayoitwa dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki kifuani, kusimama kinyume na mashtaka yote ambayo adui anakwenda kushtaki wewe. Mungu akaandaa silaha ya pili. Sema amen. Kama tuko pamoja tuseme amen ya kutosha. Tuko pamoja mpaka hapo? Naomba unipungie mkono kama tuko pamoja hapo. Pia kelele sema amen. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 10, sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 11 unasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sema amen. Pekee sema amen ya kutosha. Hii dirii ya haki ambayo Yesu alikuwa ameiandaa kwa ajili yetu inaitwa damu ya Yesu Kristo. Hii dirii imesimama katika vitu viwili: neno la ushuhuda na damu ya Yesu Kristo. Neno la ushuhuda na damu ya Yesu Kristo. Neno la ushuhuda na damu ya Yesu Kristo. Sasa nataka nizungumzie habari ya damu ya Yesu Kristo na ilivyofanya kazi ya kupambana mashtaka ya adui katika maisha yetu. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Umefika? Tumefika wote? Sasa nataka tusome pamoja. Sema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Sema amen. Nataka urudie maneno haya, sema akisha kuifuta ile hati. Nataka tupige kelele kwa pamoja. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Sema amen. Nataka hapo unisikilize vizuri. Haleluya. Pale msalabani, jana nilizungumza, hakuna kitu nafurahia kama msalaba wa Yesu. Ndio maana Paulo alisema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa sisi ni nguvu za Bwana. Sema amen. Pale msalabani Yesu alifanya mambo manne. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, alikuwa anahusika na kushughulikia kubeba kila dhambi ya mmoja mmoja ikaja juu ya maisha yake Yesu Kristo. Akaonekana Yesu ni mwenye dhambi kuliko wengine wote mbele za Mungu, lakini kwa maana ya kuchukua dhambi zetu sisi zote. Sema amen. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amina tumshauri. Jambo la pili, pale msalabani Yesu alimwaga damu yake. Ile damu ilikuwa ina bei, ilikuwa ina gharama. Damu yake Yesu imetosha kutununua kutoka kwenye mikono ya shetani, watu wa makabila yote na lugha zote na mataifa yote na vizazi vyote. Nimesikia amen watu wachache. Sisikia amen ya kutosha. Kitabu cha Ufunuo kinasema kwa damu yake Yesu Kristo alinunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Sema amen. Kama tunakubaliana wote tuseme amina ya kutosha. Sema jambo la pili, nataka tuseme wote kwa sauti. Tukisema shetani atasikia na mashtaka ya shetani yatakaa pembeni juu ya maisha yako. Sema jambo la pili, Yesu alitoa damu yake kama fidia ya sisi kwa mikono ya shetani, ili sisi tuwe mali ya Mungu. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Yaani wapi tumenunuliwa? Shetani alikuwa ametununua bure kutoka kwenye mikono ya Adamu. Tukawa tumekuwa mali ya shetani kutoka kwenye mikono ya Adamu. Lakini Yesu akaja akaitoa damu yake kama fidia ili sisi tusiondoke, tuondoke kwenye mikono ya shetani tuende kwenye mikono ya Mungu. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pekee sema amina ya kutosha.
Sema amen. Na hiyo, nisikilize, na hiyo ndiyo ilisababisha wakati Yesu anakata roho, Biblia inasema waliona makaburi ya watakatifu yanafanya nini? Yanafunguka, na wakaona miili ya watakatifu wa zamani wakitembea Yerusalemu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Ulikuwa ni uhamisho. Watu watakatifu hapo nyuma, kabla Yesu hajafa msalabani, walikuwa wote wanaishi kuzimu. Kule kuzimu kulikuwa na maeneo mawili. Kulikuwa na kuzimu kwa watakatifu na kulikuwa na kuzimu kwa wenye dhambi. Na ukisoma maandiko yanasema hivi, walikuwa wanaonana. Hapo katikati palikuwa kama na ubonde ndio watenganisha upande wa kuzimu kwa wenye dhambi na upande wa uzimu kwa watakatifu. Walikuwa wanaonana kwa mbali. Sema amina, watumishi wa Bwana. Kwa nini watakatifu wa zamani walikaa kuzimu? Kwa sababu bado walikuwa hawana nafasi ya kuingia panaitwa paradiso, kwa sababu Yesu alikuwa hajatoa damu yake. Kwa hiyo ni kweli alikuwa watakatifu, lakini ilikuwa bado deni halijalipwa. Kwa hiyo ilibaki kuzimu. Siku ile Yesu alipomwaga damu yake, deni likalipwa, watakatifu wakahamishwa kutoka kuzimu wakapelekwa paradiso. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amen. Tuko pamoja mpaka pale, tunaelewana mpaka pale. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo kwanza ilitukomboa sisi kutoka kwenye mikono ya shetani, lakini pili, wale ndugu zetu waliokufa kabla yetu walitolewa kwa sababu deni lilikuwa limelipwa, wakaingia mbinguni, wakaingia mahali panaitwa paradiso. Mbinguni watakuja kuingia wote kwa pamoja, lakini kuna mahali panaitwa mahali pa mapumziko, pako hapo juu. Kama tuko pamoja tuseme amen. Jambo la tatu ambalo lilifanyika pale msalabani, sema amen. Biblia inasema Yesu alimnyang'anya shetani buku la mashtaka. Kuna mtu mmoja amenielewa hapa, wengine bado wameelewa bado. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Nasema hivi, Yesu alimnyang'anya shetani buku la mashtaka msalabani. Hati. Sasa ile hati, maana yake shetani alikuwa na buku kubwa lenye mashtaka ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu mambo aliyoyafanya kule nyuma alikuwa anayachukua anayaweka pale kwenye kumbukumbu zake, anayachukua anayaweka pale kwenye kumbukumbu zake, ili atakapokwenda mbele za Bwana amwambie Bwana, huyu bwana hamna kitu bwana, hebu angalia tarehe fulani alifanya hivi, tarehe fulani alifanya hivi, tarehe fulani alifanya hivi. Sasa ana buku kubwa ambalo kila mmoja na peji yake ya mashtaka. Wakati zile mbio mbio pilika pilika zinatokea pale msalabani, kile kidumbwedumbwe, haleluya, shetani ameshikilia ile buku la mashtaka. Wakati kidumbwedumbwe kinatokea, shetani akadondosha ile buku. Yesu akalichukua ile buku, Biblia inasema akalichana chana, akaliondoa lisiwepo tena. Sema amen. Kwa sasa shetani ni mshtaki asiye na ushahidi. Sema amen. Sikiliza mtumishi wa Bwana. Huko nyuma hata kama ulikuwa wewe ni mchawi, unakula nyama za watu kabla hujaokoka. Wewe ulikuwa unakula nyama za watu huko nyuma kabla hujaokoka. Nataka nikwambie hizo kumbukumbu zimefutwa, hazipo. Na shetani alikuwa anashikilia na zenyewe zimechanwa, hazipo. Biblia inasema nitaitupa nyuma dhambi yako na sitaikumbuka tena milele na milele. Shetani akija kwako na Kuleta mashtaka kwamba wewe ulikuwa mwizi, mwambie sikumbuki. Sijasikia sawa sawa, sema amina. Nataka nikwambie kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Haleluya. Alikuwa nani? Petro. Unajua Petro alimkana Yesu mbele ya Pilato. Sio alimkana? Alimkana Yesu kabisa mpaka akalani na kuapa, simjui mtu huyu. Lakini alipokuja kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, akawatokea watu akawaambia, ninyi mlimkana Yesu mbele ya Pilato, ninyi mlimkana. Maana yake yeye amesahau kama alikana. Sema amen. Kama ulikuwa kahaba, wewe nenda katikati ya makahaba, waambie niacheni ukahaba. Washindi waambie wewe ulikuwa kahaba, hamsikumbuki kwamba nilikuwa kahaba. Mimi nimezaliwa nikiwa na Yesu, nampenda Yesu, nimeokolewa, natembea na Yesu, na hayo yote yameshasahaulika. Sema amen. Yesu alinyang'anya buku la mashtaka. Wakati mwingine shetani anakuambia huu ugonjwa ulionao huu, ugonjwa ulionao huu, inawezekana kule nyuma ulimkosaga Mungu. Unaona? Sasa inawezekana. Inawezekana. Ni kweli wakati huu nakumbuka kweli nilikosea Mungu. Mungu, natubu, natubu, natubu. Halafu kitubu baada ya miezi mitatu sema, sidhani kama Mungu amekumbuka, amekusamehe. Sidhani kama Mungu amekusamehe. Lakini kweli mwisho unakata tamaa. Shetani akileta kumbukumbu za zamani, mwambie sikumbuki, sikumbuki. Nina ujasiri kama simba na kumwambia shetani, kaa pembeni, mimi ni mtu wa Mungu, mimi nimeokoka, dhambi zilishafutwa ndani yangu, mimi niko sawa. Sema amen. Sema amen. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, kataa hukumu za shetani. Unajua ukikosa, ukishahukumiwa ndani unakosa ujasiri. Na ukikosa ujasiri shetani anakupiga. Lazima ujasiri. Biblia inasema mwenye haki wangu ni jasiri kama simba. Simama kidete, piga kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Hata kama ulitembea na umbo zamani, ilishapita, kumbukumbu ilishaondolewa, hata mashtaka ilishafutwa. Sema amen. Sasa umeanza na ukurasa mpya baada ya wokovu, ukurasa mpya baada ya wokovu. Sijasikia amina ya kutosha, tumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Na jambo la nne, jambo la ngapi? Pale msalabani, haleluya, Yesu alipompiga yule shetani, aliharibu ufalme wa shetani kabisa pale. Pepo wote waliharibiwa pale, mamlaka za giza ziliharibiwa pale. Sisikia amina ya kutosha hapo. Nataka nikwambie hivi, hata ukimuona jini, jini anaitwa nani? Mrefu mara 20 kupita kwenye hili jengo. Jini refu, ukiliona wala usitetemeke. Alishashindwa kwa damu ya mwana kondoo pale msalabani. Hana nafasi juu ya maisha yako. Nasikia amina watu wachache. Siku moja hapa Temeke, hapa kanisa Temeke, miaka ya nyuma, miaka ya 70, 78, pale Temeke kanisani. Sema amen. Kulikuwa na vijana hao wawili. Walikuwa wengi, lakini hao vijana wawili ndio nataka niwatolee mfano. Sema amen. Wokovu wa miaka ile na wokovu wa sasa. Na mimi natamani watu warudi kwenye wokovu ule wakati huu. Wokovu wa sasa wa manati.
Watu wanaogopa mpaka hata tu akiona likopo limewekwa hapo, limewekwa rangi hapo, anaanza kuogopa. Naogopa. Sasa hawa vijana wawili walikuwa wanasali pale Temeke. Wamekaa kwenye vinyumba vile wanaita vigeto. Chumba, kichumba na wewe na chumba na wewe na chumba, kila mtu na chumba chake. Sema amen. Wamefanya ibada jioni pamoja, halafu kila mtu ameingia kwenye chumba chake kulala. Amen. Wakati wamelala saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku. Yale majamaa ya baharini yakaja. Unafahamu? Kaingia kwenye chumba cha mmoja. Refu mpaka limefika kwenye paa pale. Halafu limejikunja tena. Halafu paka limekuja hapa. Sasa akiwa amelala hivi akasikia anasisimka hivi. Sisimka, fungua macho. Fungua macho. Akaona jitu refu limetoka chini linaenda mpaka kule. Halafu paka tena limejikunja tena, paka tena limekuja hapa. Halafu huku mwili unaonekana hauonekani, unaonekana hauonekani, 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 hauonekani. Lakini kichwa kako hapa cheusi. Kanatazama, macho makali. Yule kijana alipoliona akasema, mimi nilifikiri malaika wa Bwana amenitembelea, kumbe ni wewe. Akajifunika shuka kalala. Kwa hiyo nikamwangalia, nikaondoka, nikaenda chumba cha pili, nikakuta mteule mwingine kule, akasikia msisimko, kufungulia hivi kuangalia, cha kwanza kwa Yesu, akaluka mpaka kwenye mlango. Amefika kwenye mlango lenyewe tu, unajua wala haliendi kwa spidi, yani liko kwa sababu refu sana. Likaenda tu kwenye mlango. Akaruka upande wa pili, kaenda tena likafanya hivi. Akaruka kwa jina la Yesu. Alikuwa na friji ya kienyeji, unajua friji ya kienyeji? Tungi. Na hapa pembeni alikuwa na redio ya bendi 4. Wakati ule. Alipokwenda hapa akaruka tena upande wa pili. Akaja akaipigiza ule, akaupigiza ule mtungi. Ukamwagika maji. Wow! Alipokwenda upande wa kushoto huko tena, kwa sababu sasa kuna maji chini, yakamfanya akose balance. Akajikuta ameteleza, akapaa kwenye redio ile redio, akaipiga paa, ikaanguka kule. Kwa jina la Yesu. Akapambana mpaka kuna karibia kucha. Halafu ile jamaa ikafanya nini? Ikaanguka. Yule kijana ameumia kwenye miguu, kwenye nini? Umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu. Ameumia. Mwenzake kalala. Nataka nikwambie hivi, shetani ataleta vitisho vya kila namna, lakini ukimwangalia sio simba ungurumaye, ni simba asiye na meno. Meno yote yameshang'olewa pale msalabani, hana chochote juu ya maisha yako. Sisikia amina, mtumishi wa Bwana. Kama simba mkisema ni fisi, akishajua kwamba mmejua ni fisi. Shetani hana lolote. Narudia tena, shetani hana lolote kwako. Sisikia amina, mtumishi wa Bwana. Sikiliza, hata kama utasikia watu wamejipanga kikao juu yako, wanasema lazima tutamweza huyu, lazima tutamshughulikia huyu, wewe kunywa chai yako, relax. Narudia tena, relax. Waseme tutamaliza, relax, kwa sababu walishamalizwa wao, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sema amina, tumishi wa Bwana. Siku moja bwana mdogo anaitwa Peter. Yesu ni Bwana wa mabwana. Shetani alishashindwa tangu zamani. Sema amen.
Kama tunaelewana sema amina tumesha Bwana. Pia sema amen. Sema asante Bwana kwa sababu vitisho vya shetani vimeshindwa juu yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haki yangu inapatikana kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya mwana-kondoo. Pia kelele sema amen. Kama tunakubaliana wote tuseme amen ya kutosha. Na sasa tunapotembea katika maisha yetu yanayoendelea, tunaendelea na ukurasa upya pamoja na Bwana Yesu. Na tunatembea na nguvu za Bwana Yesu. Tunaishi maisha ya ushindi pamoja na Bwana Yesu. Kama tunakubaliana wote tuseme amen ya kutosha. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Kwa hiyo ndio maana ukitamka damu ya Yesu, wakati mwingine hata ukimwambia shetani kwa damu ya mwana kondoo, mapepo yanatimua mbio. Safisha nyumba yako na damu ya Yesu Kristo. Ifunike nyumba yako na damu ya Yesu Kristo. Walinde watoto wako na damu ya Yesu Kristo. Omba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo ufunike nyumba yako. Pia kelele sema amina tumishi wa Bwana. Kuna watu wanabariki, wanakwenda na maji, wanamwagia maji kwenye nyumba zao au kwenye biashara zao. Wewe mwagia damu ya Yesu pale kwenye biashara yako. Sema naibariki nyumba hii na damu na biashara yangu na damu ya Yesu Kristo, naifunika na damu ya Yesu Kristo. Hakuna mchawi, hakuna mganga atakayepita pale, kwa sababu kuna nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyo zaidi ya nguvu nyingine yoyote. Pia kelele sema amen. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba ushindi ni wa kwako? Na mimi natamka kwamba hakuna mgonjwa hapa. Kazi yangu leo ni kukuwekea tu mikono, lakini wewe kazi yako ni kupokea muujiza wako, ambao muujiza wako ulishakuwepo hata kabla wewe hujakuwepo. Yesu alishamaliza kila ambacho wewe kwenye tabu yako. Yesu alishamaliza tabu yako. Yesu alishamaliza magonjwa yako. Yesu alishamaliza umaskini wako. Kama tunakubaliana wote tuseme amen, utumishi wa Bwana. Tuko pamoja. Tunapotoka hapa, mimi ninaweka mkono. Kazi yako ni kuamini. Kazi ya Bwana ni kufanya. Na Bwana alishafanya tayari. Kama tuko pamoja tuseme amen, tuoshe. Nipungie mkono na mimi. Amen. Pia kaya sema amen. Namuona mwanangu hapa mwingine. Akasema ni yeye au ni mimi? Huyo hapa ni nesi. Yuko kule Kongwa na Dar es Salaam. Kongwa na Dar es Salaam. Lakini utakumbuka kwamba juzi juzi alikuja kichaa. Ulikuwepo wakati kichaa amekuja? Ulikuwepo. Kichaa aliyefungwa kamba. Masai ametoka Iringa huko. Kichaa. Ana miaka karibu 4 kichaa. Amefungwa kamba. Kafungwa kamba. Lakini wakasikia huko Iringa. Wametoka Iringa wamekuja Kongwa. Wakalikuta sipo. Walipolikuta sipo, wakasema haturudi mpaka mchungaji amekuja. Wakaamua kuingia guest. Wiki mbili sipo. Wamekaa guest. Siku nimefika pale, nikaambiwa kuna Masai kichaa. Lakini amekuja na wazazi wake. Na wamesema hawaondoki mpaka wamekuja. Siku ile tumekwenda tulifanya maombi mafupi mno. Yule kichaa alifunguliwa. Alikuwa amefungwa kamba hapa kwenye mikono, alikuwa amefungwa na minyororo, na huko amefungwa kamba kwenye miguu yake. Waliondoka wamebeba kamba zake na yeye ni mzima. Lakini utakumbuka mama, unakumbuka yule kipofu
Nakumbuka yule mtoto wa Dodoma
yule toka Dodoma. Kuna kipofu. Wamama wawili walikuja na kipofu na mtu mmoja, mtoto mama mdogo amevaa kanzu, mtoto wake na miaka 14, kipofu. Wale mama wakasema, sisi tunamfahamu mchungaji anaitwa Denis kule, kwamba maana hawa mama walimfahamia mbele. Wakasema kama tutapeleka huyu mtoto kipofu atakwenda kuona. Wale yule mtu akakataa kataa, wakasema sisi tuko tayari kukulipia nauli. Wakaja siku tuna ibada, siku ya Ijumaa, siku ilikuwa Alhamisi, tulikuwa na maombi ya mfululizo Maombi. Mimi nimekaa kwenye magoti, napiga magoti kule mbele. Haleluya. Haleluya. Nikiwa nimekaa mbele kule naomba, nakaribia kumaliza ibada, nikaachia karatasi. Nikaambia kuna wagonjwa ameleta kutoka Dodoma, anahitaji maombi. Nikashuka, nikasema waleta hao wagonjwa waje hapa. Wakaja mama hao wawili na baba mmoja na huyo kijana amevaa naye nguo gauni. Sema amen. Lakini ana fimbo nyeupe. Ana fimbo nyeupe. Wakaja mbele. Wale mama wakaanza kujieleza. Wakasema sisi tumemwambia huyu ndugu kwamba akifika hapa atapona. Kwa imani yenu, sio kwa ajili yangu. Mimi sina chochote. Lakini kwa imani yenu ni watu wa Dodoma. Mungu fanya muujiza juu ya huyu kipofu. Yule kipofu akafunguka macho pale pale. Pale pale. Akaona pale pale. Sasa hofu. Mimi niliyoko mbele hapa ni mtu wa kawaida kabisa, ni mtu mdogo kabisa, ni mtumishi tu kabisa, lakini ninachotaka kuambia, yuko mtu ambaye kama utaweka imani, sio kama na ninachokisema. Wewe unachokisema, na mimi hata niombe mpaka kesho kutwa nahitaji mahali ambapo mvua hata inyeshe majani hayaoti. Kila mtu ana kabila yake, anaweza kusema kwa kabila yake. Sasa mvua hata inyeshe, hata tuombe, hata turuke.